Uhali gani mwanafunzi wa darasa la umeme, karibu tena katika mwendelezo wa darasa letu, na leo tunaenda kujifunza jinsi ya kuifunga solar panel pamoja na inverter. Right? Ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho wa darasa hili. Karibu tena kwa wewe ambaye bado haujapata flash disk yenye full tutorial, yani video zote za umeme ziko humu ndani. Popote ulipo utaipata flash disk kwa gharama nafuu sana. Okay? Hii ni solar panel ambayo ina watts 100, na sehemu ambayo nimeifunga solar panel hii ni kijijini kweli kweli. Sawa, nitawaonyesheni video hapo mbele ili muweze kuona ni sehemu gani ambayo nimeifunga hii solar. Ni solar ya wati 100 ambayo inafanya kazi vizuri kabisa. Kwa wewe ambaye unahitaji sola nzuri kabisa na unataka kuwasha kila kitu katika nyumba yako, wewe nitafute tu namba zangu hizo hapo chini, nitakusaidia kuipata sola nzuri na betri nzuri. Sawa mwanafunzi wangu. Kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, nipigie simu muda wowote. Hizi ni terminal ambazo zinatoka katika inverter. Sawa mwanafunzi wangu, inverter ina terminal mbili, kuna hiyo live pamoja na neutral, yani kuna as pamoja na chanya, sawa, ambazo hizi zinaenda kuungwa katika betri. Sawa, hizi zinaenda kwenye betri hizo hapo mbili. Kwa ukibinya hivi utapachika pale kwenye terminal moja ya betri, alafu moto utakuja moja kwa moja katika inverter yako. Sawa, nitaigeuza inverter ili uweze kuiona nyuma iko vipi, sawa, na mbele kuko vipi. Hapa ni mbele, sawa. Kuna sehemu nyingi ambazo zinafanya kazi, lakini sehemu pekee ambayo muhimu sana katika kufanya kazi hii hapa. Hii ni sehemu ya kuswitch on na kuswitch off. Sawa, hiyo imeandikwa charger, lakini upande wa charger huku utazima hiyo inverter yako. Sawa, lakini pia kuna sehemu hii hapa. Hapa ni kuna high na chini kuna low. Ukitaka kutumia inverter ikiwa na moto mwingi unaweka huko juu kwenye high, na ukitaka uwe moto mdogo basi utaweka kwenye low. Sawa, lakini nakushauri tumia kwenye high. Umeelewa? Na upande huu mwingine kuna sehemu ya outlet ya muona hapo 200 voltage, 220 voltage AC inverter output. Hapo ndo utachomeka plug yako ambayo itakuwa ni supply inayoenda kuwasha kama ni TV au kama ni feni. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Kingine upande huu nadhani hivyo ni vitu muhimu, lakini kuna hii hapa, ukiwasha itawaka on, na hii overload maana yake ukiona imewaka taa ya overload maana yake mzigo umekuwa mkubwa, itawaka hapo. Kwa ukiona overload ujue basi mzigo, yani inverter imezidiwa. Sawa, kwa kitu cha kufanya unatakiwa upunguze. Na huku kuna mishale ambao kuna mshale mmoja ukienda kushoto kabisa mwisho maana yake ni overload. Sawa mwanafunzi wangu, huu ni upande wa nyuma wa inverter. Sawa, inverter ina hii hapa fuse. Sawa, kuna 200 voltage line output. Hii line ya 200 volt, 220 voltage nitawaelekezeni hapo mbele, lakini kikubwa sana hii ninayoifungua hapa, hii ni fuse. Sawa, ni fuse ambayo bila hii inverter haiwezi kuwaka. Sawa, na kuna wakati kwenye inverter zinatokea shoti. Ikitokea shoti, hakuna kitu ambacho unatakiwa ukikimbilie zaidi ya hii hapa. Sawa, hii fuse kuna waya mwembamba sana uko ndani yake. Sawa, ukiungua huo waya, manake fuse imefanya nini? Imekufa. Unatakiwa ubadilishe fuse nyingine. Sawa, unatakiwa ifunge hivyo kama nilivyoifunga mimi. Tumeelewana mwanafunzi wangu? Kingine tuna hii ni feni ambayo feni kazi yake hii ni kupoza hii inverter. Ikiwaka feni hii huwa inazunguka. Sawa. Na hii hapa, hii line output tunaiona hii, Sawa? Yes, hizi ni zile terminal ambazo nilikwambia hapo awali zinaenda kuungwa katika betri. Sawa mwanafunzi wangu. Kwa hiyo huku ni upande wa solar. Hapa niko nje kabisa sasa. Hizi ni waya ambazo zimeenda moja kwa moja mpaka katika charger control yako. Sawa, na zitakuja kuingia hapo. Umeelewa? Zitakuja kuingia hapo. Tunaingiza vipi? Endelea kunifuatilia Mwalimu Mtema, utajua hapa tuna connect vipi katika panel hii hapa ya watts 100. Sawa mwanafunzi wangu. Nikukumbushe flash disk zinapatikana popote ulipokuwa ndani na nje ya Tanzania. Na kama unahitaji kufanyiwa kazi yako ya wiring au unataka kufanyiwa sijui solar, nipigie simu namba zangu hizo hapo chini. Tutafanya kazi pamoja na utaenjoy kufanyiwa kazi na mimi. Sawa mwanafunzi wangu. Umeona hapa nilipokuwa nilikuwa niko mbali sana. Nilikuwa na hii nyumba ilikuwa imejitenga peke yake. Yaani kulikuwa na nyumba mbili tu. Kama unaona kwa mbali kule ni kuna shule, ile ni boarding school. Kwa hiyo hii nyumba ilikuwa inahitaji umeme na mwenyewe alikuwa anahitaji kuwasha TV, sabufa na taa. Sawa. Kwa hiyo hizi waya zinatakiwa ziingie hapa. Tunaziunga vipi sasa? Sawa, unatakiwa unisikilize kwa makini. Hii waya ukiunga, hii inatakiwa ikae hapo. Hii waya nyeusi inatakiwa ikae hapo, na hii waya nyekundu haitaki kukaa hapa, inatakiwa ikae huku mwisho. Sawa? Yaani mwisho na mwisho. Kulia inatakiwa ikae hivi. Umeona? Inatakiwa ikae hivyo. Nyekundu inaanza kulia na nyeusi inakaa kushoto. Kitu gani kinatokea endapo utaunga waya nyeusi hapo katikati, kwenye hiyo terminal ya katikati? Betri haitajichaji. Sawa, watu wengi huwa wamekuwa wakikosea katika kuunga hizi waya. Kwa unachotakiwa kufanya ni kwamba unaunga hivyo kama nilivyounga mimi, isipokuwa unaweza ukafanya bora zaidi kuliko nilivyofanya mimi. Sawa, hii waya ni 6 imeshindwa kuingia moja kwa moja mpaka pale. That's why nikaamua kuchuna kopa, nimeileta mpaka hapo unavyoona, nimebana hapo. Sawa. Kwa hiyo usiunge kwenye terminal ya katikati, unga katika terminal ya mwisho na mwisho. Na ukikosea kuunga sehemu ya kulia ukaweka waya mweusi na sehemu ya kushoto ukaweka waya mwekundu, betri haitajichaji. Sawa. Tayari hapa nimeshaigeuza paneli yangu. Nadhani kila kitu kiko sawa. Nikukumbushe mwanafunzi wangu, usisahau kusubscribe uwe unapata video zote ambazo mimi nakuwekea Mwalimu Mtema. Lakini kwa wewe ambaye bado haujajiunga na darasa langu la WhatsApp, namba zangu hizo hapo chini, njoo nitakuunga kwa gharama nafuu sana. Pia kwa wewe ambaye unahitaji solar battery, nipigie simu, utapata kwa gharama nafuu na vitu vyenye ubora sana. Asante sana mwanafunzi wangu.